Sina. Angalia watoto wako. Ita Yesu. Yesu anasema waliitao jina langu watauona wokovu. Ita jina lake. Anasema wanaoliita jina langu watauona wokovu. Mwite Yesu. Ita Yesu. Tunakuita Bwana. Inua mkono wako juu. Yesu. Inua mkono wako juu. Mwite kwa ile ishara yake.
Uyambe itaekwe daima
Endelea kuomba kwa ajili ya kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya kimya, endelea kuomba kwa ajili ya kuomba.
Mungu tunakushukuru wako, na uaminifu wako ndio umetufanya tuwepo hapa jinsi tulivyo, na uaminifu wako ndio umetufanya tuwe wako, na kwa uaminifu huo umetuita tukutumikie. Sasa Baba wa mbingu na nchi, muda huu tunaomba tutulie mbele zako, utufundishe unayotaka kutufundisha na utukumbushe unayotaka kutukumbusha, na sisi watoto wako tuko tayari kukusikiliza. Roho wako Mtakatifu atembee sasa akihudumia kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tukae hapa pia wakati uliopita, na nimshukuru Mchungaji Kisanga ambaye ameona vema leo tushirikiane pamoja katika huduma madhabahu hii. Na jambo la pili, kama alivyosema, niungane na Mchungaji Kisanga kumshukuru Mungu sana kumuona mwalimu wangu tangu 84 mpaka 88. Tuna furaha tunapowaona hao wazee na furaha yetu.
Mungu akubariki sana mzee na wazee wengine waliotunoa na kufanya wito wetu kuendelea kuimarika. Jambo la pili niseme tu kwamba leo ni siku ambayo katika kalenda ya ofisi ya mchungaji au ya usharika, leo ni Jumapili ya somo maalum. Shukuru sana kwa mpango huo, kwamba kunakuwa na Jumapili za mafundisho ya somo maalum mbalimbali. Na leo somo maalum ambalo niliombwa nishirikishane na ninyi ni somo la NADHIRI YANGU. NADHIRI YANGU. Kwa hiyo wale wenye notebook, nimesikia mna notebook za usharika, basi mistari mingi sitasoma, lakini utaiandika ili ukaipitie. Ndugu zangu, somo la nadhiri ni pana mno, lina vitengo vingi. Kwa hiyo katika vitengo hivyo nimechukua kitengo kimoja tu ambacho tutashirikishana. Kuna nadhiri za ndoa. Hicho ni kitengo. Unaweza kutumia masaa kuzungumzia juu ya nadhiri ya ndoa. Kuna kitengo cha utumishi, nadhiri ya utumishi. Unaweza kuchukua masaa ya kuhesabu kuzungumza juu ya nadhiri ya utumishi. Kuna nadhiri za utawa. Kuna nadhiri za maisha. Kwa hiyo kila mmoja hapa kwa njia hii au nyingine unakutwa au unakumbwa na nadhiri. Na nikashangaa nilipokuwa naangalia Biblia, kwa nini neno nadhiri liko wapi? Nikakuta limetajwa zaidi ya mara 50 neno nadhiri mara 50. Na ukiona neno lolote limerudiwa mara nyingi katika Biblia, lina jambo. Lina jambo. Kwa hiyo ni zaidi ya mara 50 kuna neno nadhiri. Na nikaja nikaangalia maana yake ni nini. Katika maana ya kawaida ni ahadi mtu anayotoa kwa mtu, kwamba mimi Mauki, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Kila mtu ni mwana nadhiri. Lakini katika maana ya Kikristo ya Kibiblia ni ahadi na kiapo anachofanya mtu au anachokitoa mtu kwa Mungu wake ili amfanyie jambo fulani. Na akishamfanyia jambo hilo, mtu huyo hutoa itikio. Mtu huyo hutoa itikio. Ndio maana yake ahadi au jambo. Kuna nadhiri katika maisha ya jamii ya kawaida tu. Unaweka nadhiri. Mfano tu wa kawaida rahisi. Na mwanangu nataka nimuoze, nimuozeshe, naita marafiki zangu, jamani, jambo, naomba mbebane na mimi. Kila mtu anasema nadhiri. Na nadhiri ilitolewa ni ya hiari. Mimi nitatoa jogoo, hata kama sina nitaenda kulitafuta, maana ni nadhiri. Kwa hiyo kila mtu ni nadhiri. Na kibiblia kila aliyeweka nadhiri jina linabadilika, anaitwa mnadhiri. Kwa hiyo wote sisi washarika wa hapa Kipunguni, kwa namna hii au nyingine, wewe ni mnadhiri. Maana kuna mahali ulipoweka nadhiri, aidha katika jamii au katika kanisa, mnadhiri. Na jina hilo liliondoka baada ya kutimiza ahadi yako. Ukishamaliza kuondoa hiyo nadhiri, wewe sio mnadhiri tena.
Ukija kuweka nyingine unakuwa mnadhiri. Ndio maana kwenye Biblia ukisoma kuna watu walioitwa wanadhiri wa Bwana, si ndivyo? Na unadhiri hauondoki mpaka umetimiza kusudi lako. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Mungu ni mnadhiri wa kwanza. Aliweka kiapo, aliweka nadhiri. Soma kitabu cha Mwanzo katika bustani ya Edeni. Anasema mimi ninaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, utamponda kichwa, utamponda kisigino. Nadhiri, na akaja kuitimiza. Na Mungu hana deni, kwa sababu alitimiza nadhiri yake kwa kumtoa Yesu Kristo kufa msalabani, na ndio maana sisi ni wakombozi wa nadhiri ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wale wote wanaokiri kuwepo kwa Mungu wake wanafuata nyayo, ndio maana tumeweka nadhiri. Sasa Biblia ina mifano mingi ya watu ambao wameweka nadhiri. Wengine waliweza kutimiza nadhiri zao na wengine walishindwa kutimiza nadhiri zao. Nikashangaa kumbe hata Biblia imeonyesha mtu akishindwa kulikuwa na penalty. Kulikuwa na penalty ya kushindwa. Nishangaa sana Biblia. Sasa naomba kwa haraka tu nitoe mifano ya watu watatu wawe kielelezo kwetu katika uwekaji wa nadhiri zetu. Mtu wa kwanza ni Israeli mwenyewe. Israeli, Yakobo. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa kwanza na watatu, kama una mahali andika. Israeli anamwambia Mungu, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaharibu miji yao kabisa. Kumbuka wakati walikuwa katika vita, wanapigwa. Ilibidi Israeli akakumbuka kwamba ni lazima niweke nadhiri kwa Mungu. Wewe Yehova, wewe Mungu, ukinipa hawa watu mikononi mwangu, hawa maadui zangu na nguvu zao, ukaniwaweka mikononi mwangu, nikawashinda, nitaharibu miji yao na nitawaharibu wote. Ukiendelea kusoma, Mungu alisikia kiapo na nadhiri ya Israeli, wakashinda, na kweli waliwaharibu na kuangamiza. Kwa hiyo nadhiri haikulazimishwa, ni mtu kwa hiari yake. Mfano wa pili tunaofahamu hata Sunday school tumefundishwa katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Ukisoma mstari huu mlango wote huo utamkuta yule Hana, yule mwanamke mjane, mwanamke mgumba, hakupata uzao. Alafu anakejeliwa na wanawake wenzake na jamii inamuona kuwa kitu kisicho na faida duniani. Ndipo alipoenda hekaluni akaomba kimoyomoyo mpaka wengine wakafikiri amelewa. Aliweka nadhiri akasema, Samueli sura ya kwanza, Samueli wa kwanza, anasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, kuto kupata mtoto kwake lilikuwa ni teso, ulikuwa ni msiba. Anasema, na kunikumbuka, wala usimsahau mimi mjakazi wako, na kunipa mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala uwembe hautafikiria kichwani mwake. Wakati umeenda, akampata Samueli, mtoto yule aliomba, akakumbuka, nimeweka nadhiri, nitamtoa. Wakaungana na mume, wakampeleka hekaluni, wakamkabidhi. Ndio yule Samueli aliyekuwa hekaluni. Alitimiza. Mwingine ni Yefta katika kitabu cha Waamuzi. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 utakuta mtu anayeitwa Yefta. Yeye aliweka nadhiri ya kutoa sadaka ya kuteketezwa ikiwa Bwana atamfanikisha kwenye vita. Na akaweka nadhiri akasema, utakaponishindia vita, nitakaporudi nyumbani kutoka kwenye vita, kitu cha kwanza au yeyote wa kwanza atakayekuja kunilaki, baba ametoka au mume wangu umetoka vitani, kitu cha kwanza kitakachotoka kunilaki nimetoka vitani, nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa. Na Mungu akasikia. Unapoweka nadhiri, siku zote Mungu anasikia na anaweka kumbukumbu. Mauki, umeweka nadhiri fulani. Yefta akashinda vita, akarudi. Amefika nyumbani, kitu cha kwanza kilichompokea ni binti yake bikira. Umeweka nadhiri kwamba kitakachotokea cha kwanza, ametokea binti yake, sura nzuri, mrembo, bikira. Ameweka nadhiri na Mungu ametimiza. Sasa zamu yake Yefta atatekeleza au hatatekeleza? Ukiendelea kusoma, Yefta alishtuka, binti wa kwanza nimeshaweka kiapo, lakini akasema nitatimiza. Na alipomshirikisha binti kwamba niliweka nadhiri hivi na hivi, ndipo binti yake akamwambia, baba, ninaomba muda wa kwenda kuulilia ubikira wangu, maana ashajua naenda kufanyiwa sadaka ya kuteketezwa. Naomba nikaulilie ubikira wangu, maana ninaondoka mzima mzima. Ukiendelea kusoma utaona aliyofanya. Nadhiri mtu huweka kwa hiari, na Biblia inatuambia mtu anapoweka nadhiri, aidha ni popote, iwe kanisani, iwe kwenye shughuli za kijamii, ukishaweka nadhiri kwa hiari yako, Biblia inaniambia kwamba usiwe mlegevu kuiondoa. Usiwe mlegevu kuiondoa. Sasa nimetoa mifano ya hao, na ukisoma Kumbukumbu 23 mstari wa 21 mpaka 23, anasema utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu. Ulegevu ni dhambi ya uvivu. Kuna watu wavivu mpaka kuongea ni mvivu. Kuna mtu mvivu mpaka hata kutembea. Kuna mtu mvivu hata kuinua kijiko aweke mdomoni kwake, shughuli. Kwenye mambo haya ya Mungu anasema usiwe mlegevu, usiwe mvivu katika kuondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako usipoiondoa. Na kama ndivyo, Mungu atupe rehema, kwa sababu tumeweka nadhiri nyingi sehemu mbalimbali na tumeshindwa kuziondoa. Kumbe ni dhambi, kumbe ni makosa. Ukimwahidi mtu kitu usipotimiza ni dhambi. Unahitaji toba na rehema kutoka kwa Mungu. Hebu fikiria maeneo ya maisha yako, umeweka nadhiri ngapi na umetimiza ngapi? Sasa nadhiri, naomba niseme mambo muhimu kuhusu nadhiri. Jambo la kwanza, Kumbukumbu 23:23, nadhiri inatakiwa iwe ya hiari na utamke kwa kinywa chako. Kama Bwana atanipatia, wewe Mungu, huyu binti yangu akipata mchumba Nikamuozesha, nikamtoa, akaolewa, akapata, mimi nitakufanyia 1, 2, 3. Oh, mimi nina mtoto wangu huyo ambaye yuko sekondari. Bwana, kama utamfanikisha katika masomo yake, mimi nitafanya. Lakini bahati mbaya sana, wanadamu tumekuwa wepesi wa kuweka NADHIRI bila kuondoa NADHIRI. Sasa nitaenda huko mbele madhara yake. Kwa hiyo kwa hiari. Kwa mfano, sisi Waluteri tuna utamaduni wa kila Mkristo mbatizwa kuweka NADHIRI yake ya utumishi. Ndio utaratibu wetu, NADHIRI ya utumishi. Watu wengine wanafikiri NADHIRI ya utumishi lazima uje madhabahuni. Hapana. Kazi ya Mungu ya kupeleka injili inakwenda kwa sababu ya watu kuweka NADHIRI zao. Kwa hiyo usipotimiza, tutaona huko mbele. Jambo la pili, NADHIRI haitolewi haraka. Unahitaji kutafakari. Unahitaji kutafakari. Yefta alifikiri ni mchezo. Alifikiri ni mchezo. Aliposema kitakachokuja kunilaki ninapotoka vitani, ananiambia hongera kwa vita, nitatoa sadaka ya kuteketezwa, maana ilikuwepo. Akaja binti yake. Wakati wa Yohana Mbatizaji, kamuuliza Herode, aliweka NADHIRI, mtu atakayenichezea vizuri mpaka nikasikia humu ndani kumechemka, chochote atakachoomba nitampa. Binti yake akaja kuomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo maana nasema ni vizuri unapopanga kuweka NADHIRI utafakari na useme na Mungu, nataka niweke NADHIRI, Mungu niongoze, sema nami, kwa sababu ni hatari kusema kwa mzaha. Na kuna watu ambao ni hodari kufanya utani katika eneo la NADHIRI. Eneo la NADHIRI halifanyiwaji utani, maana linagusa moyo wa Mungu. Eneo la NADHIRI, eneo la kiapo. Mithali 20:25 anasema ni hatari kusema kwa mzaha, nitamtolea Mungu hiki, na kuanza kufikiri baada ya kuweka. Nimetumia tafsiri ya Kiswahili cha Habari Njema. Kwa hiyo unapoweka NADHIRI yako Bwana, lazima uitimize pasipo ulegevu. Kutimiza NADHIRI yako sio jambo la hiari, ni la lazima. Kwa maana hiyo, wako watu wengi wamekufa wakiwa wanadhiri, na NADHIRI hizo zinawatangulia mbele ya hukumu. Kuna watu wamekufa na NADHIRI hawakutimiza. Sasa fikiria, umeweka NADHIRI kanisani, umeweka NADHIRI kwenye jamii, umeweka NADHIRI ofisini, alafu hata moja hukuiondoa. Madhara yake yako huko mbele, nitakueleza kwa kifupi. NADHIRI inawekwa kwa Mungu na kwenye madhabahu aliyoichagua Mungu. Ndio maana sisi Wakristo na kipekee kanisa la Kilutheri, NADHIRI zetu tunaziweka kwa Mungu madhabahuni. Na ndio maana tumeimba, NADHIRI yangu ya mbele nitaiweka nini? Daima, hata ije siku ile ya kuonana. Kwa hiyo Mluteri mwenzangu, jua unapoweka NADHIRI Mungu anajua. Soma Yeremia 44:25 mpaka na kuendelea. Usiweke NADHIRI usiyoweza kuiondoa. Weke NADHIRI utakayopigana nayo mpaka uimalize. Maana yake nini? Na uweke NADHIRI ambayo Mungu atafurahia kwamba umeweka NADHIRI ya namna hiyo. Katika fomu zetu za kujiandikisha tuna mahali tunapojaza utumishi wetu. Hapo ndipo tunapoweka NADHIRI zetu kwenye utumishi.
Kwenye jengo, kwenye elimu na kadhalika na kadhalika. Hapo ndipo Mluteri anapoweka nadhiri yake kila mwaka. Weka nadhiri ambayo unaweza kuiondoa, na usiweke nadhiri itakayokejeli madhabahu. Narudia tena, weka nadhiri ambayo Mungu atakuwezesha kuitimiza, maana yeye ni mnadhiri. Lakini usiweke nadhiri itakayokejeli madhabahu. Kwa mfano, pale usharikani kwetu mchungaji alikuwa anazungumza jambo. Mwaka jana kuna washarika waliweka nadhiri kwamba ikiwa Mungu, zile bahasha za ahadi zina neno pale, kuna maneno pale, kama Mungu utanisaidia mwaka huu mimi nitakutolea, akaweka shilingi 5. Sasa mchungaji akasema, hebu piga mahesabu, shilingi 5 gawanya kwa Jumapili 52. Huyu mtu Jumapili anatoa senti ngapi? Wale watu wa mahesabu. Usiweke nadhiri ya kuikejeli madhabahu, utavuna unachopanda. Mwenye kupanda kwa ukarimu, Biblia inasema atavuna kwa ukarimu. Mwenye kupanda kwa haba atavuna nini? Haba. Maana kipimo kile ukipimacho ndicho hicho utakachopimiwa nacho. Nadhiri inatimizwa kwenye madhabahu ambayo Mungu amekusudia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka na kuendelea. Kwa hiyo uwekaji wa nadhiri na utoaji wa nadhiri ina pande mbili, ina sura mbili. Sura ya kwanza ni baraka zinazotokana na kutimiza nadhiri uliyoiweka popote popote, kwa sababu ukitimiza nadhiri yako umewezesha jambo kufanikiwa. Ndugu, rafiki yako amekualika, umeahidi shilingi 50,000 mfano kwenye sherehe ya harusi yao, nitachangia. Unapoacha kutimiza ile dhamiri, ile nadhiri yako ya 50,000, unamkwamisha mwenye lengo, mwenye kusudio, unamkwamisha na hata acha kunung'unika. Mauki aliniahidi 50,000, lakini amesepa. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Unapoweka nadhiri kwa Mungu ukasepa, anatikisa kichwa, mwanangu, tena nimemfia, tena nimembariki, ana mume, ana mke, ana watoto, ana nyumba, ana kazi, akilima nabariki shamba lake. Leo hii amenikejeli, amesepa. Ndio maana ni vizuri kujua. Kwa hiyo kuna baraka zake. Zaburi ya 50 mstari wa 14 mpaka 15, mtimizie yeye aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo kuna baraka ya kuokolewa, kuna baraka za Mungu juu ya anayetimiza nadhiri yake. Jambo la pili, unapotimiza nadhiri ulizoweka inakusaidia kuendelea mbele kiimani na kupata uzima. Kumbe mwaka jana niliweka nadhiri, nimeitimiza. Mwaka huu ninaweka nadhiri zaidi. Na ndio maana kadri unavyobarikiwa ndivyo unavyotakiwa upande kiwango cha imani. Lazima upande kiwango cha imani, maana imani ni kitu kilicho hai, kinakuwa. Usipokilea, usipokitunza, imani hufa. Na matokeo ya kufa kwa imani, unajua shetani anapata nafasi ya Unapotimiza nadhiri zako, Mungu anafanikisha mipango yako na njia zako zinakuwa na nuru. Ayubu 22, 27, 28. Mungu anafanikisha mipango yako. Maana Mungu hutazama eneo alilonalo mtu pale alipokuweka. Amekuweka kuwa mama lishe, ni eneo lako, ni ofisi yako. Amekuweka mkulima wa bustani, mboga mboga, ni eneo lako. Mungu hutazama. Amekupa ofisi, wewe ni welder, wewe ni mfanyabiashara wa mbao, wewe yani kila eneo ulilosimama mahali ambapo ni mahali ambapo unapata riziki yako, eneo lako, area of concern, hapo ndipo Mungu anapatazama. Ukiweka nadhiri usipoitimiza, anasema ninaachilia laana. Anaposema nitabariki kazi za mikono yako, anatazama ni jinsi gani huyu mwanangu kiwango chake cha imani juu yangu kilivyo. Kama imani yako ni dhaifu, anabana. Anabana. Na Mungu akibana, hata ukilalamika haitoshi mpaka utimize lile ambalo amekuambia utimize. Anasema unapotimiza nadhiri zako unafanikisha mipango yako. Ayubu 22 kama nilivyosema. Mengine ni mengi. Mungu anafanikisha katika eneo ambalo ameliunganisha na nadhiri yako. Ndio maana wanasema kila siku hakikisha kwamba wewe umeunganishwa na ile nguvu ya asili ambayo kwayo ni Yesu mwenyewe. Mwanzo 35 mstari ule wa 9. 35 mstari ule wa 9. Mwisho katika hizo baraka, kukupa na kukuongezea kibali chake mwenye eneo ulilounganishwa.